Uwepo wa vyanzo vya maji bado katika mji huu wa Morogoro kumekuwa na changamoto ya maji. Nimewapa maelekezo, mfanye kila linalowezekana, muyatafute maji popote ili wananchi wa mji huu wa Morogoro waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Maeneo ambayo yana changamoto ya maji, nyinyi mtuambie tutapata wapi maji. Hatuwezi kukaa kulalamika wananchi wa eneo fulani hawana maji, ilhali nyinyi ndio wataalamu ambaye mmesomea mambo haya. Kwa mkurugenzi wa mamlaka ya maji MORUWASA Tamim, katika mamlaka hii ya MORUWASA, lakini kuna mradi ambao tumeuanzisha wa mguru wa ndege, nataka ufike mwisho. Bodi zetu za maji na viongozi wenzangu, pamoja na kusimamia sheria, tusende kuleta taharuki kwa wananchi. Twendeni tukaelimishe, twendeni tukawasisitize, lakini kwa wale ambao wanafanya kwa maksudi, wale lazima tuwachukulie hatua za kisheria. Lakini naomba sana twende tukawekeze kwenye elimu, watu waweze kujua umuhimu wa mabonde kuanzishwa kwake, umuhimu wa rasilimali za maji. Ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi. Mbaraka Mwinshehe aliwahi kuimba hapa, Morogoro inapendeza, maji yatiririka. Leo hayapo, vyanzo vimekauka, chemchemu zimepotea. Leo changamoto imekuwa kubwa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo swala la ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji ni jukumu letu sote, ndugu zangu. Ni sawa na gari lililonasa kwenye matope, ili liende lazima tukubali kusukuma pamoja.
Bodi imeendelea kushirikiana kwa ukaribu na serikali za mitaa LGAs kuongeza ulinzi kwenye maeneo ya hifadhi ya vyanzo vya maji ili kupunguza wizi wa miundombinu na uvamizi kwenye maeneo ya hifadhi. Bodi ya Maji kuendelea kuainisha maeneo ya ujenzi wa mabwawa yatakayotumika kwa kilimo cha umwagiliaji na mifugo kukabiliana na upungufu wa maji wakati wa kiangazi. Bodi imeendelea kufanya tathmini ya kina katika mito na maeneo yote yanayosababisha mafuriko na kusababisha maafa, mito ya Mkondoa, Mkundi, Diwale na Mgeta Chini ili kukabiliana na changamoto za mafuriko zinazotokea mara kwa mara. Bodi imeendelea kuainisha maeneo ya kipaumbele ili kuyatangaza kwa maeneo tengefu ya vyanzo vya maji.